Mawaziri wanne pamoja na magavana wapatao watano wamezuru eneo la magharibi ya Kenya kukagua miradi ya serikali iliyokwama, wakiandamana na ujumbe wa magharibi ambao unaongozwa na Waziri Eugene Wamalwa na gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya, wakijadili shughuli ya kubinafsisha viwanda vya miwa vinavyomilikiwa na serikali na kuanzisha kwa miradi mipya na kujitenga na madai kuwa wanaendeleza siasa. Mwanahabari Willy Lusige na taarifa zaidi.
Safari ya mrengo wa kisiasa wa jamii ya Waluhya ulioteuliwa nyumbani kwake katibu wa COTU Francis Atwoli miezi kadhaa iliyopita na unaoongozwa na Waziri Eugene Wamalwa ulifika kwa mbwembwe kuwasilisha ahadi yake ya kwanza. Mawaziri wanne wakijumuisha waziri wa barabara, kilimo, ugatuzi na madini walianza ziara yao katika kaunti ya Bungoma wakizindua awamu ya pili ya barabara ya Brigedia Misikhu katika eneo bunge la Tongaren kwa kima cha shilingi bilioni 1.
Hakuna kitu cha muhimu kuliko barabara. Ukipata barabara mzuri, maendeleo inafuata.
We want to see one, quality work on this road. Two, tunataka tuone hii kazi ikimalizwa within the time that is needed, imesikilizana katika contract.
Baadaye wakikagua barabara mbalimbali katika kaunti ya Kakamega pamoja na ile ya Vihiga. Wakizuru kiwanda cha sukari cha Nzoia katika kaunti ya Bungoma na kile cha Mumias katika kaunti ya Kakamega na kusema kutakuwa na mkutano wa viongozi wa magharibi kujadili jinsi viwanda hivyo vitabinafsishwa.
We've already made quite some strides in the implementation because now sugar and general regulations are already gazetted.
Ziara hiyo ikikamilika katika kaunti ya Vihiga walikotoa ahadi kuwa watajenga kiwanda cha kutengeneza vifaa vya ujenzi kutoka kwa mawe. Viongozi waliofika wakijitenga na kuwa wanaendeleza siasa ila wakiwataka wapinzani wao kumeza wembe.
Sasa chama chetu ni maendeleo, mrengo wetu ni maendeleo, dini yetu ni maendeleo, kabila letu ni maendeleo. That is what this team is all about.
Sasa wale wako na macho waangalie, wale wa kuongea matanda waendelee kufanya nini? Kuongelea kwa matanda. Na sisi tunafanya nini? Tunaendelea mbele.
Wakazi wa magharibi wanasubiri kuona miradi iliyoorodheshwa ikiwa itakamilika au ni ahadi hewa. Kinachosubiriwa sasa ni kufahamu labda wawekezaji binafsi watakaokabidhiwa viwanda hivi vya serikali watahitajika kulipa kiasi gani cha fedha. Willy Lusige, KTN News, Mumias.